بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ikiwa Lailatul Khamis, usiku wa kuamkia Alhamisi tarehe 19 mwezi wa Rajab mwaka 1447 Hijiria, sawia na tarehe 7 mwezi wa Januari mwaka 2026 miladia. Biidhnillahi karim, leo insha Allah taala tunaweza au tukaimaliza risala yetu ambayo tulianza huko nyuma, Ahkam al-maqabir fi al-Islam. Na juzi tulisoma mpaka tukafikia katika masala ya dua, ad-du'a lilmayyit 'inda al-qabr ba'da dafnihi. Na leo tunaingia mas'alatun ukhra, masala mengine, karatasi ya 42, karatasi ya 42 aliposema hukmu talqini almayyit fi qabrihi ba'da ad-dafn, hukmu ya talqin, kumfanyia talqini almayyit. Talqin ni ile kumlakinisha mtu, kama kwa sababu talqin asili yake maana yake ni wewe unasema na mwenzako anaitikia, anarejelea yale yale ambayo uliyozungumza wewe. Kwa ni ipi hukumu yake fi qabrihi, katika kaburi lake, baada dafni, baada ya kushazikwa Muislamu, ipi hukumu ya talqin? Anasema katika kitabu yujadu alkhilafu, jambo hili yujadu alkhilaf, linapatikaniwa khilafu, wanachuoni wametofautiana. Qala kathirun min alfuqaha, wamesema wanachuoni wengi biistihbabi dhalik, kwa jambo hilo lenye kupendekezwa la kufanyiwa talqin. Waqala ghayruhum, wengine wakasema wasiokuwa hao, wakasema talqin almayyit fi qabrihi la yajuz, kumfanyia talqini maiti, kumlakinisha katika kaburi lake haifai. Qala Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, katika Majmuu al-Fatawa kama ilivyokuja, wakarihahu ta'ifatun min al-ulama, wakarihahu, na jambo hilo wamelichukia, maanake wamelichukiza, maanake wameliona kuwa ni karaha. Imeleka ay yarawna karahatan, waliona jambo hilo ni karaha. Ta'ifatun min al-ulama, kundi katika wanachuoni, min ashabi Maliki, katika watu wa madhhabi ya Malikia, wa ghairihim, na sio hao. Wanachuoni wa zamani, al-ikrah bimaana huwa ni haram jamani. Wadalilun hadha au wadalilu hadha, na dalili yake hii ni alqaul ad-dalil, ni kauli ile ambayo ina dalili ala istihbabi dhalik, kuwa jambo hilo linapendekezwa, alamalu au ala jawazihi. Hii kauli yenye kusema kuwa jambo hilo ni lenye kupendekezwa, kauli ya dalili ya wale ambao wenye kusema kuwa jambo hilo linapendekezwa, alamal kulifanyia kazi, au ala jawazihi, au juu ya kufaa kwake jambo la talqin. Fal aslu fil ibadati alhadhr, aslu katika ibada ni alhadhr, maana yake nini? Ni haram, au almana, au ni kuzuiliwa kufanya ibada, illa bidalili, isipokuwa kwa dalili. Kwa asli kama ilivyokuja katika masuala ya qaida au al-usul, al-aslu fil ibada al-hadhr, maana yake ni haram. Al-aslu fil ibada at-tawqifiyya bimekuja. Asli katika ibada ni kusingaa, maana yake usifanye ibada mpaka upate dalili. Lakini wal aslu fil ashya mubahatun, lakini asli katika vitu ni halali.
Mpaka ije dalili ya kuharamisha vitu hivyo. Kwa asli katika ibada ni kitu ni kuzuiliwa, usifanye ibada mpaka upate dalili, na ukifanya ibada kama huna dalili utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Kwa asli katika ibada usiyemwabudu Allah isipokuwa kwa nini? Kwa dalili, ndio asli yake katika ibada. Falam yujad, basi haipatikani au haijapatikanwa dalilun sahihun, dalili yoyote ambayo ni sahihi, sarihun, ambayo iko wazi kabisa, fi istihbabi talqini almayit, ambayo inapendekeza kumfanyia talqini maiti, fi qabrihi, katika kaburi lake. Hakuna dalili hiyo ambayo ni dalili sahihun, ambayo ni sahihi imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sarihun, ambayo iko wazi, hakuna. Na kama mtu anayo alete kumfanyia talqini maiti fi qabrihi, katika kaburi lake, baada dafni, baada ya kushakuzikwa. Talqinuhu yaqulun, talqini yake ni pale wanaposema ya fulani ibna fulana, ewe fulani mtoto wa fulani, udhkur, taja ma kharajta alayhi min ad-dunya, lile ambalo umetoka nalo juu yake, kuwa nalo na msimamo katika dunia, litaja hapo kwa malaika. Yani anamwambia yule mtu juu ya kaburi, anaambia maiti kwanza pale anakusikia hakusikii. Wama anta bimusmi' man fi qubur, na hukuwa wewe ni mwenye kuwasikilizisha wale ambao wako katika makaburi, hawezi kukusikia. Imelega. Kadhalika tujalie na kusikia. Hasa atasaidia nini yule ukimwambia ana lipi analitamsaidia mbele ya malaika? Unamfundisha, wakija malaika ni viumbe kama wewe, usiogope. Asiogope vipi? Yani inaingia kelele, malaika asiogope, haiwezekani. Ni kama vile wewe uko mahakamani kisha mbele ya hakimu watu wamfundishe yule, itawezekana hivyo? Haiwezekani, haikubaliwi hilo jambo. Kwa ni hivyo, na wala jambo hilo halijathibiti lolote. Ndio maana hapa asema, anamwambia yule ambaye yuko juu ya kaburi, ewe mtu fulani, mwana wa fulani, udhkur, taja ma kharajta alayhi min ad-dunya, lile ambalo ulikuwa nalo wewe katika dunia. Taja lile ambalo umetoka nalo, uliokuwa nalo juu yake duniani katika msimamo. Shahadatu an la ilaha illa Allah, manake shuhudia kwa hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwa hakika Muhammadi ni mtumwa wake na mjumbe wake, wa annaka radita billahi rabban, na kwa hakika wewe umemridhia Allah kuwa ndio mola wako, au umemridhia hakika Allah kuwa ndio mola mlezi, wa bilislami dinan, na kwa hakika Uislamu kuwa ndio dini, wa bi Muhammadin nabiyan, na kwa Muhammad ndio nabii ndio mtume, wa bil Qur'ani imaman, na kwa Qur'ani ndio kiongozi. Wa dhakaru, manake anamwambia maneno kama haya, na tayari Allah amesema wama anta, anaambia mtume wake, hukuwa wewe Muhammadi bimusmi'in man fil qubur, ni mwenye kuwasikilizisha wale ambao wako katika makaburi. Manake ni mwenye kuwasikia wale ambao wako katika makaburi, huwezi kuwasikia wala wewe hawakusikii. Sasa mtu anamwambia kama hivyo. Sasa anasema Sheikh, wadhakaru atharan au wadhakaru athar, wakataja dalili, lakini la tasihu hadhihi al-athar, hizi athar na dalili zile ambazo wamezitaja hazijathibiti ani salafi salih, kutoka kwa wema waliotangulia. Dha'afaha ahlul ilm, wanachuoni wamedhoofisha athari hizo. Lidhalik, kwa ajili hiyo basi, qala kathirun min ahli alilm, wametaja wanachuoni wengi, hadha al'amalu bid'atun muhdathatun, kwa amali hii ya kufanya talqini inda alqabr ba'da ad-dafn ni bid'a tena yenye kuzuliwa. Lam yakun fi ahdi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, jambo hili halikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala fi ahdi sahabati, wala katika zama masahaba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na watoto wake, sio? Watoto wake wote walifariki isipokuwa nani? Walifariki wote katika uhai wake isipokuwa nani? Fatima peke yake. Huyu ndio ambaye alikuwa hajafariki, alifariki baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawajapokelewa kama kuna mwanae wote alimfanyia talqin, na yeye ni ahaqu, na yeye ana haki zaidi kufanya hivyo, ahaqu nnas, yeye ndio mwenye haki zaidi kwa watu kufanya hivyo, wala hakufanya. Kadhalika katika ahli ya sahaba, zama za masahaba hawakulifanya jambo hilo, wal khulafai ar-rashidin, wala makhalifa waongofu halijanukuliwa jambo hilo. Qala Ibn Qudamah rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Qudamah al-Maqdisi, Allah mrehemu, Amma at-talqinu ba'da ad-dafn, huyu mmoja katika wanachuoni wa Hanabila katika Al-Mughni yake anasema amma at-talqinu ba'da ad-dafn, ama talqini baada ya kushakuzika, falam ajid fihi an Ahmad shay'an, mimi nimefuatilia na kutafuta na kufanya bahthi na research, falam ajid fihi, sikupata wala sikukutia katika jambo hilo kutoka kwa Imamu Ahmad chochote, hakuna chochote kuhusiana na swala hilo la talqin. Wala a'lamu fihi lilaimmati qawlan, wala mimi sitambui ndani yake katika jambo hilo mwanachuoni yoyote ana kauli ambaye anazungumza kuhusiana na kufaa jambo hilo, siwa ma rawahu al-Athram, isipokuwa lile ambalo alilopokea al-Imam al-Athram. Qala, asema qultu li abi Abdillah, qultu li abi Abdillah, nilisema kumwambia Abi Abdillah ambaye al-Imam Ahmad, fahadha alladhi yasna'un, na hili ambalo basi wanalolifanya, idha dufina almayit, ambalo wanalolifanya baada ya kushapumzika maiti. Yadhifu ar-rajul, anasimama mtu, wayaqul, na anasema ya fulan ibna fulana, yani kama alikuwa anamuuliza, lakini maneno hayajulishi kuwa alimamu Ahmad afanya nini, amejuzisha jambo hilo. Ilikuwa ni kama swali anamuuliza al-Athram, anamuuliza alimamu Ahmad ambaye ni imamu wake, lakini hajapata dalili yoyote kwa wanachuoni hili jambo wenye kulisema kuwa ni jambo lenye kufaa. Anasema hadha arrajihu fi hadhihi almasala, hii ndio kauli yenye nguvu katika masala hii, masala haya. Adamu jawazi talqin almayit, imeandikwa jawali, itakuwa makosa uchapishaji. Adamu jawazi talqin almayit, kuto kufaa kumlakinisha na kumfanyia talqin almayit fi qabrihi, katika kaburi lake, liadami dalil, kwa sababu ya kukosekana dalili. Na hatusemi hivi kwa sababu ya chuki, lao ndiko kuna dalili tufanya nini na sisi tulifanya, kwa sababu na sisi tunapenda kheri, lakini kwa vile hakuna dalili basi bora tuache tu, sababu lile ambalo ameliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ilikuwa hakuna mani, kizuizi ya kulifanya jambo hilo, kulifanya kwake pia nalo ni nini? Ni bid'a, ni uzushi. Jambo nyingine, masalatu du'a lil amwat, masala ya kuombea dua maiti, inda ziyarati alqubur, wakati wa kuzuru makaburi. Anasema hadha mashru'un wa mustahabun, jambo hili lenye kuwekewa sheria na ni jambo lenye kupendekezwa. Wataqaddama assalamu ala al-amwat wa du'a, na kwa hakika imetangulia kutoa salamu kwa maiti na kuombea dua. Tayari tumesema hili jambo, lahum, kwa wao, bilmaghfirati waridwan, kuombea maghfira na radhi za Allah. Zimekuja adillatun kathiratun, dalili nyingi, taqaddamat, ambazo zimetangulia, min khilali hadhihi almuhadharati, katikati ya muhadhara huu. Khilal banake ay athnai hadhihi almuhadhara, katikati ya muhadhara huu. Wajaa fi alhadithi altawil, na imekuja katika hadithi refu ambayo hadithu Aisha, hadithi ya mama Aisha, kama asharna, kama ambavyo tulivyoashiria mwanzo wa muhadhara, anakusudia katika kitabu hichi. Qalat Aisha, alisema mama Aisha katika hadithi asimulia, intalaqtu fi ithrihi, taani nabii sallallahu alaihi wasallam, anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Intalaqtu manake niliondoka, fi ithrihi manake ai fi aqibihi, nyuma yake, mubasharata manake nilikuwa nyuma yake moja kwa moja. Taani anakusudia mama Aisha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta jaa al-Baqi', mpaka akafika wapi? Katika makaburi ya Baqi. Naye mama Aisha yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Farafa'a yadayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake miwili, thalatha marati, mara tatu, wa atala alqiyam, na akarefusha kisimamo. Fanabii sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam daa lilamwat, aliombea maiti, indama zarahu, wakati alipowafanyia ziara au maiti wafu. Qala Ibn Abd al-Barr, qala Ibn Abd al-Barr, amesema al-Imam Ibn Abd al-Barr al-Andalusi al-Maliki rahimahullah, anasema katika kitabu chake Al-Istidhkar, anasema fihi dalilun, ndani ya hadithi hii kuna dalili ala anna ziyarata al-qubur, kwa hakika kuyazuru makaburi, waduai, na kuombea dua wale liahliha, wale ambao watu wa makaburi hayo, indaha, kwa katika makaburi hayo, afdalu, ni bora zaidi jambo hilo kulifanya, wa arja liqabuli dua, na jambo hilo ni lenye kutarajiwa zaidi kukubaliwa dua. Fakaannahu, kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Umira an yastaghfira lahu, kana kwamba Mtume alayhi salatu wasalam aliamrishwa na Mtume na Allah awaombee msamaha au maiti, wayad'u birrahmati, na awaombee wao rehma, kama qil lahu au kama qila lahu, kama alivyosemwa kuambiwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Muhammad pale alipoambia Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minin walmu'minat. Na aya imeanza mwanzo fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minin walmu'minat, watakie msamaha, wastaghfir li dhanbik, taka msamaha kutokana na makosa yako. Walilmu'minin, kadhalika watakie msamaha waumini Waislamu wa kiume, walmu'minat, na watakie msamaha Waislamu wa kike kutokana na makosa yao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika katika makaburi akaombea dua. Hilo limeisha. Kwa dua ni jambo lenye kupendekezwa na linatakiwa sana. Tukifika katika makaburi tuombe dua, tuombe wale maiti. Jambo jingine, at-ta'ziyatu 'inda al-qabr, kufanya ta'zia. Ta'zia ni kumpa mkono wa pole mtu, tunasema hivyo kwa Kiswahili, japokuwa Waswahili wamekosea hapa, wanasema kuhani, na kuhani maana yake ni atahnia, ni pongezi, kama vile mtu anampa tahnia, pongezi za Eid, mambo mengine. Kuhani kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu nini? Ni pongezi. Ile siku kumpongeza wewe unaenda kumpa taazia, unaenda kumpa mkono wa pole. Imeeleweka? Kwa ile atazia, mkono wa pole, kama kumliwaza, inda alqabri waqad nani, katika kaburi, yani pale tunazika tukampa mkono wa pole mtu. Vipi jambo hili? Anasema mas'alatu, haya ni mas'ala ambayo dhakaraha ahlul ilmi, wameyataja wanawachuoni. Wa ta'zia, na ta'zia mashru'atun, ni jambo ambalo lenye kuwekwa sheria katika Uislamu, fi kulli makani, katika kila sehemu, illa isipokuwa anna ahlul ilmi, isipokuwa hakika ya wanawachuoni, karihu lijtimaa laha, wamelifanya jambo hilo ni uchukivu, wameona ni makuruhu kufanya lijtimaa, mkusanyiko, watu wakakaa mkusanyiko, laha, kwa ajili ya hiyo ta'zia, kwa ajili ya yani tunaweza kusema kufanya hiyo ta'zia mkono wa pole, fi makanin khasin, watu wakakaa katika sehemu maalum. Kwa mfano huku nyumbani tunasemaje? Matanga, watu wakaika matanga ambayo ni nini? Almatam, katika Kiarabu wanaita almatam, matanga, watu wakaika matanga. Hili ni jambo ambalo halifai, ni haram. Bali madhhabi ya Shafiia wale almutaqaddimun, wanachuoni wa zamani wote wamelipinga, akiwemo alimamu Shafi mwenyewe, alimamu Nawawi, alimamu Ibn Hajar al-Haytami na wengineo katika alimamu Al-Khatib Shirmini na wengineo katika maulama wakubwa wa Shafiia. Na hili tushakueleza katika hutuba zetu takriban kama hutuba nne kuhusiana na swala la matanga. Kwa wala si mawahabi, si vikanzu kama ndio wenye kupinga matanga, la, ni wanachuoni wao wa Kishafi tena wa zamani, wale kudama wakubwa wamelipinga jambo hilo kwa sababu halijathibiti. Bali hadithi kwa wazi, hadithi iko wazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo Jabir bin Abdullah ameelezea jambo hilo. Walikuwa tukihesabu watu kujikusanya katika nyumba ya yule mfiwa maiti na kula chakula, mina niyaha, katika nini? Ni katika kuomboleza. Ni jambo ambalo halifai. Anasema amma ta'ziyatu inda alqabr, ama mkono wa pole pale makaburini, faqad sarraha jama'atun min fuqaha'i alhanafiyyah walmalikiyya, wa hakika wamekawazi jambo hilo, ay sarraha ay waddaha, wamekawazi kundi kubwa la wanachuoni wa kifiqhi wa hanafiyya walmalikiyya bi anna at-ta'ziyata, wa hakika ile mkono wa pole inda alqabri, pale makaburini, makruhatun, jambo hili lenye kuchukizwa. Hakadha qalu, hivi hivi ndio walivyosema, au hivi ndio walivyosema. Wa ghairuhum qal, na wengineo wamesema la, hapana, hiya jaizatun, jambo hilo lenye kufaa taazia, hasba alhaja, kiasi cha haja. Mathalan baada ya kuzika tu, baada dafni pale ukamwendea mtu, bwana tupoeni na msiba, bali dua iliyothibiti ni kumwambia vipi? A'dhama Allahu ajrakum wa ghafara limayitikum wa ahsana azaakum wa ahsana azaakum. Hili ndio jambo ambalo limethibiti, lakini Waswahili wetu ujiambie dua hii atakutolea macho hayo kama mjusi kafiri alibana na mlango. Vipi huyu ajitia Arabu hawa? Kwa hiyo utamwambia vipi? Wanasema ahlul ilmi, uweza kusema maneno yote ambayo yenye kumliwaza tu, haina shida. Sababu watu wetu hawa ndio hivyo tena, ukiwaambia dua kama hiyo akutolea macho tu, aitikia tu. Kwa mwambie tu ya akhi, pole basi, pole sana na haya nishapoa Tupoe sote sababu wetu wote sote, aisha kama ada. Lakini niliyothibiti ni kumwombea dua hiyo, a'dhama Allahu ajrakum, Allah ujira wenu ufanye mkubwa, wa ghafara limayitikum, na Allah amsamehe maiti wenu, dua mzuri. Wa ahsana azaakum, na Allah ayafanye mazuri yale maombolezo yenu, manake mkono wa pole kusudiwa.